Naam, nikukaribishe tena AyoTV, na AyoTV imepata nafasi leo ya kuzungumza na moja ya wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Anafahamika kwa jina la Celine. Huenda ulishaona kazi zake kadhaa au ulishakusikia kuhusu yeye, na kama ukuwahi pia basi leo utasikia na atatukumbusha pia sehemu ya safari yake ya muziki ilivyoanza mpaka akafika hapa, na kwa nini haonekani mara kwa mara, kwa nini hasikiki mara kwa mara. Ni masuala binafsi, masuala ya kazi ama ni nini? Tuko na Celine. Celine mzima?
Mzima, mambo vipi?
Uko poa?
Kabisa.
Kuna mwingine unakuta anaitwa Patrick alafu kwenye jina la msanii anajiita Mr. P. Wewe unaitwa Celine. Hivi Celine pia ndio hilo hilo kwenye jina la kawaida pia la muziki hilo hilo?
Hapana, jina langu kamili ni Roslyn. Yeah, Celine ni nusu ya Roslyn. Ukitoa RO unabakiza Celine. Yeah, nilipata hilo jina kipindi niko the industry kwa sababu tulikuwa Wildad, alikuwepo Wildad, alikuwepo Rosary na Roslyn, so ilikuwa ina confuse watu ikija labda package au chochote cha Rosary kinaweza wakafikiria ni Roslyn au vice versa. That's why ikabidi Rosa abaki na Rosalie na mimi nifupishe liwe Celine. That's where jina la Celine lilitoka.
Safari toka the industry na ukaja ukaanza mwenyewe. Ni pamekuwa pagumu sana kiasi kwamba tusiendelee kumuona Celine akifanya vizuri.
Nahisi nimekuwa pia tofauti na that time. Unajua umri unaenda, majukumu yanaongezeka, akili inabadilika, so sidhani kama ni sababu, kwa sababu safari ilikuwa prior, kabla sijaingia the industry, na nilivyoingia the industry, nahisi nilivyotoka the industry pia ndo kazi zangu zikaonekana nje ya hapo. Nahisi safari imekuwa on and off kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Mimi kama msanii lakini pia ni mwajiliwa kwenye taasisi moja kubwa duniani na Tanzania. Kwa hiyo na majukumu ya kikazi, pia na majukumu ya sanaa, lakini sio sababu naweza kufanya kazi Jumamosi weekend, kazi yangu hainibani kuwa hivyo. La si hivyo ku maintain brand mbili, kama kuwa kwenye corporate organization alafu kuwa kwenye sanaa inakuwa kidogo inanipa changamoto. Sanaa kuna vitu inahitaji na kazi yangu ya corporate kuna vitu inahitaji, kuna brand I have to maintain nikiwa kama international civil servant, na huku pia nahitaji ku maintain kama mwanamuziki. Kwa saa nyingine the conflict between ikiwa kwamba mziki wa Kitanzania unahitaji makashkashi, mastanti, makiki, manini. Kwa hiyo mimi kama binadamu, kibinadamu tu kuna vitu ambavyo siwezi ku cross border nikafanya, lakini pia ki professional pia nashindwa kukua sana huku. Kwa hiyo nafikiria lack of stunt na kicks na what not ni sababu inaweza ikawa inafanya sisikiki, lakini natoa projects huwa. Of course naweza nikakaa mwaka nisitoe, lakini recently nimetoa na Country Boy, nikatena nikatoa. Nahisi mziki unahitaji zaidi ya content. Ya content ya muziki yenyewe inahitaji mambo kibao. Nimekuuliza kuna msanii gani wa kike ambao umeona ameenda na ana shine bila yeye kuwa na mapicha picha, you know? Tukikaa tutafikiria sana, uwezo ukapata. Kwa hiyo kidogo nahisi ni changamoto. Watu wangekuwa wanahitaji content kama content ingekuwa rahisi sana. Yeah.
Safi. Wakati mnatoka the industry pia Rosalia naye alitoka the industry. Wewe Rosa, ila Rosa yupo na wote ni watoto wa kike. Au ni aina ya muziki mnaofanya kwa sababu Rosalia anafanya na mamichano fulani mle ndani?
Speaking of Rosary, kwanza yuko unique. Ukikaa ukafikiria msanii gani anafanya hip hop ni wachache, utasema Frida Amani, lakini sio kama style ya Rosa anaofanya. A style is unique, is different, anaweza ku stand out. Pia yeye 100% amededicate kwenye sanaa. Umeona eh? Anafanya mziki kama mziki, ndo biashara, ndo maisha, you know, hana vitu vingine ambavyo anafanya, so ana plenty of time kufanya, ila sio sababu. I think style ya mziki anayofanya inafanya yeye stand out kama individual, na iwe sio rahisi pia. Ame struggle kufika hapo alipofika, ijawa tu kwamba kaamka kafika, hapana, amefika kwa sababu ameweka energy, ameweka Ameweka nguvu na mziki wake sio kama mziki ambao wengine tunafanya, japokuwa wapo wanaofanya, lakini ameweka jitihada sana kufika hapo ambapo kafika na yeye pia.
Okay, wewe una uhusiano gani so far na yeye? Yani ni watu ambao mnaweza mkachikiana
Yes, ni watu ambao tunaweza tukachekeana, tukapigiana simu, tukasalimiana. She's like a sister to me. Yeah, ni mdogo wangu, I can say. Kwa hiyo yeah, pretty much kuanzia nitoke kule ni mtu ambaye we can call each other, tukatumiana message, tukaongea, yeah.
vipi kuhusiana na Navy Kenzo? Kwa sababu nasikia hivi karibuni pia wanataka kutoa album nyingine. Wana mafanikio kwenye album yao ya kwanza na hata kwenye mziki pia unaona vipi wao, mawasiliano watakuona sawa, hauko the industry, lakini sisi tunaweza tukagusa ili kwenye mziki wako na ukashiriki hichi kwenye mziki wetu.
Yeah, kuanzia nitoke sijakuwa na nafasi ya kukutana na mtu yoyote Navy Kenzo, either Nahreel au Aika. So siwezi kusema, but what I know, no hard feelings. Mambo yalipita yaliyotokea yakapita, wanafanya vizuri. Aika is a mom, wana watoto wawili, wamebuild familia yao, so that's lovely. But sijapata chance ya kukutana nao wala hatujaongea, tuna namba za simu. So siku nikipata chance tukakutana, maybe tukapitana au any sort of that, naweza nikajua, lakini najua hakuna kitu kinachoendelea, we are good. Yeah.
Na sababu ya zile drama, kwa sababu ulikuwa unahusishwa kuwa na kutembea na mwenyewe na Real, labda Aika ukahisi hii nijiweke mbali ili siendelee kutengeneza maneno kwamba nisiongee na Real maybe nitaonekana na hivi, ama nisiongee na Aika maybe kutaonekana hivi.
Hapana, yani sijui hata hayo mambo yalitokea wapi kwa kweli. Yani binadamu wanaweka mapicha picha. Hapana, sijawahi kutembea na Nahreel. Kila siku nasema sijawahi kutembea na Nahreel. Haikuwa anything of that kind of a sort.
Do you think Aika naye ana hiyo kitu bado kichwani, labda huenda kweli ama hata kama sio kweli, lakini kulikuwa kuna dalili?
Sijui, sidhani. I think ni mwanamke anayejiamini sana. Najua wanaume wengi ambao wako wana mambo mambo. Siwezi kujudge kuhusu Nahreel. Na mheshimu na I think nilimheshimu kama mtu ambaye tulikuwa naye kwenye lebo moja, kama mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi, one of the best producers. Hayo mambo kwa kweli ni vigumu kuongelea moyo wa mtu mwingine, lakini mimi sio, unless nimedanganywa, ila mimi sio mtu wa kuchukua kuingia kwenye mahusiano ya watu, ni ngumu sana unless wanaume waongo jamani, ila sidhani kama nothing real happened, so sijui anachokifikiria, but mi sina anything with them, with her or anybody else.
Waliniambia watafanya uzinduzi na utakuwa mzuri na mkubwa kidogo tofauti na ambavyo walivyofanya albamu yao iliyopita. Ikitokea kuna mpati wamealika watu, utashiriki?
Sasa kama I'm not invited, we hatuko kwenye communication, siwezi kusema, but if I'm invited, yes, I'll show up. Lakini sasa how can they invite me na tujakutana miaka mingi? So yeah, but I can definitely attend.
Okay, na mziki wao vipi, yani unaofuatilia hata kidogo kujua wanafanyaje?
They are doing great. Nyimbo zao ni unique, it's in a bit of international standard. Wanafanya vizuri. Sio mtu wa kufuatilia sana, lakini nasikia kuna ile nyimbo waliimba, Why Now? Is it Why Now? It's a real dope song. So wanasoka, I can see. So they're doing great. They're doing great. Na mziki wao ni mzuri. That's all I can say. Video.
Lakini ushikaji bado unawaza either wao wakutafute but not you kuwatafuta face. Au hujaona hata ukiwatafuta utawaambia nini?
Asa mimi sijui hata nikiwa, like if it happens tumekutana, unaweza ukasema sana anzaje. Unajua miaka ishapita, miaka mingi imepita, tunaongelea almost 4 years. Maisha yameenda, mimi mwenyewe nimekuwa, unajua, inawezekana nimekuwa kwenye level nyingine nje ya mziki, watu ambao hawazifahamu. Mi sio Celine yule, na wao wamekuwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo siku nikikutana nao, yeah, mi nahisi hakuna kwa upande wangu, sijui wao. Siwezi kukaa nikaongelea wao because kipindi kile kila mtu aliongea. Mi niliongea yangu, wao wakaongea kwao. So labda wao wakiongea, for me I'm clear, I see what they're doing, their movements and everything. Na wapongeza kwa kuwa na familia na watoto.
Yaliyopita wanasema si ndwele. Yeah.
Mwingine anaweza kahisi au akasema, "Ah, hiyo laana kina Naril na laana ya Naika kwa kutazama." Akasema kwa sababu huenda Celine afanye vizuri, maybe ni laana ya walima, sijui zile watu wakeka maneno. Do you think
Ndugu yangu, do I look like I'm not doing good for myself? Yeah, do I look like I'm not doing great?
maisha mazuri unaendelea vizuri, but mziki,
Maisha, unajua wanasema
sababu una nyimbo umefanya na country nzuri, una nyimbo zako nyingine, una nyimbo hii imetoa hivi karibuni inaitwa Yaishe, content yake nzuri, nyimbo video, lakini why not Selina, Selina, Selina? Yaani kuna chochote maybe unahisi wanacho au moyoni ndio maana ufanikiwi?
no, nothing like nitakataa, nitakataa, nitakataa regarding that. Kwanza maisha yangu yanaendelea vizuri, I'm so grateful. Pili, nilipotoka nikafanya kazi, nilifanya nyimbo kama Chapalapa, nilifanya nyimbo kama Jitume, zilinipa platform kubwa sana. Nilikuwa miongoni mwa watu waliozunguka mikoa yote na marehemu Ruge, rest in peace boss, mikoa yote kuongea na vijana kwenye sehemu ambapo kuna over 10,000 people kwenye live TV. Magufuli alikuwa anapiga simu, nilikuwa nakutana na mawaziri through inspiration kutoka pale. Nilipewa platform ya kuongea, kukutana na mawaziri, kuzunguka mikoa mbalimbali. You understand me? That's quite a privilege. So hapo ndo mziki wangu uliponipeleka, nikaona nimepata heshima ya platform kubwa kama ile. Unaona, inawezekana nikawa siko kwenye platform ya Celine Loka kutwa na huyu kafumaniwa kashikwa, umenielewa? That kind of platform sina. It's not kwamba I cannot do that. I think nikiamua kufanya hayo mambo naweza, lakini it's not like I don't look the part ya mimi kufanya hizo mambo. No, ni kwa sababu tayari nilikuwa nimeingia kwenye a certain level, umenielewa eh? And nimefika pale na unaweza ukawa uendi kwa sababu Watanzania, sio kwamba uendi, kwanza sina consistency. Mi ni mtu nafanya nyimbo moja nakaa mwaka miezi kadhaa, then I don't push. Pili, umesema nyimbo ya Mina Country, it was a big song for me, big video, lakini pia nahisi nimekuwa kazi zangu sizifanyi mimi. Naweza nikaenda nikarecord then nikafikiria mtu mwingine ana uwezo wa kupush zaidi ya mimi navyojipush. So mara nyingi watu ambao nawapa dhamana ya kunifikisha sehemu hawanifikishi sehemu ambayo nahisi nastahili kufika, na siwalaumu kwa sababu hakuna mtu anaweza kusimamia ndoto yako kama sio wewe mwenyewe. So the only thing ambacho mimi nimelack ni mapicha na madrama, umenielewa eh? Content zipo, hizo picha na drama I think is what does, unatakiwa kuwa kwenye midomo ya watu, na kwa Tanzania kuwa kwenye midomo ya watu ni wakuongelee, ila sio waongelee kazi, waongelee leo umeenda wapi, una gari gani, umetrendije, umeishi wapi.
Unafeli wapi sasa Selina? Shajua Tanzania wanapenda nini, unafeli wapi sasa?
Number one is because I am a very private person. Sio kwamba siwezi kupull hizo stunt na uwezo na zikawa sio stunt, ikawa ni uhalisia, lakini sijui, I am like deep down I know I'm a very humble person. Unaona, mi sio mtu wa kujigamba, sio mtu wa kujionyesha. Pia I'm a mom to a beautiful daughter ambaye nahisi kuna siku kuna vitu nikifanya vinaweza vikaja vikaleta impact. Tatu, kuna brand ambayo naifanya kwenye corporate ambao najua kuna kesho nitaenda ya ofisini labda nafanyia interview watu wazima kuna time it happened nilifanya interview ya kazi kwa watu wana miaka 50 60, unajua unaitwa pale like kwenye panel ya interview umuoji mtu. Sasa kama kesho nimekuwa na stunt nimepigana au nimetupia na sasa afu nakuja kumuoji kumuinterview mtu, kwanza sitapewa credibility ya kukaa pale, unaona eh? Tatu, haya ni maisha, I'm a woman, definitely in the future, now that I'm single, but in the future labda nitakuwa na familia, nitakuwa na mke wa mtu, who knows? It's not kwamba iko kwenye plan, nasema siwezi kujua nitakutana na nani na milango yangu inafunguliwaje, but never say never. Kitakachokuja inawezekana ukanikuta kwenye issue na ikawa ya ukweli, lakini sio ya kuforge.
Okay, safi. Lolote la kumaliza nalo?
Yeah. Waende waangalie nyimbo yangu ya Yaishe. That song, eh?
Yes.
Yeah, Yaishe kweli, waangalie nyimbo yangu ya Yaishe. Ni nyimbo fulani hivi ina maana sana, at least kwangu na kwa wengine ambao wanapitia wanaoyapitia, lakini Waangalie nyimbo yangu ya Aishe, washare, watoe comment pale chini. Zitasaidia kunijenga zaidi. Yeah, na nawapenda sana.
Sawa, asante bwana kwa time yako.
Thank you.